2019. Kiujumla, nishukuru kwa ujumla kwa sababu uchaguzi wetu umeenda kwa amani na utulivu. Mmeona kwamba jana watu wamejitokeza, vituo vimejitokeza vizuri, washiriki wamejitokeza, wananchi wamejitokeza vizuri, lakini halikadhalika siku za katika hali nzuri ya usalama wa nchi yetu, na hili ndio jambo kubwa la kujivunia katika taifa letu hili, kwa sababu hatuna taifa lingine isipokuwa taifa tuliokuwa nao ni taifa la Tanzania. Binafsi kama mimi waziri niliopewa dhamana kusimamia uchaguzi huu, niwashukuru sana wote wadau wote na Watanzania kwa ujumla. Swala la uchaguzi sio swala dogo, ni swala kubwa sana. Mnapoona kwamba mnafanya uchaguzi mpaka uchaguzi unakamilika salama, lakini kila mtu anapotimiza matakwa yake ya kidemokrasia kama nchi yetu inavyoelekeza, hili ni jambo la faraja kubwa sana. Hakika mwaka 2019 utakuwa ni mwaka wenye kumbukumbu kubwa, kwa sababu watu wafahamu kwamba kwa mara ya kwanza mwaka huu tumekuja na uchaguzi ambao umeandaliwa vifaa na kanuni zote, na ndio maana wakati mwingine kulikuwa na kauli za hapa na pale, kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa unatofautiana na chaguzi zingine za serikali za mitaa zilizopita. Ni uchaguzi ambao ulikuwa umeandaliwa kanuni za kutosha, ambao kila mtu alishiriki na kila mdau alishiriki vizuri sana katika kuandaa kanuni hizi. Sasa inawezekana wakati ule wa kuandaa kanuni, basi katika utekelezaji wa zile kanuni inawezekana kuna hali ya kidogo ya kimazoea ya hapa na pale, ambayo kidogo mwaka huu tumekuja kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika katika utaratibu kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea.